Ni hapo baba.
Kwanza wanakuuliza swali moja la kinafiki. Ni wewe ndio unataka kwenda? Ni hapo baba. Sasa lazima uamke pale tuwaone ndugu zako, kuwachekee ndugu zako kwanza. Tuko vizuri, tuko vizuri. So kuingia ujue washroom pale kuna kubalance. Kwanza vitu viwili. Ukikaa sana wanakukadiria unafanya nini.
Unafanya nini?
Yani unabidi uwe short.
Kwa uwe short and clear.
Alafu pia ili ufanye haraka haraka lazima kuna sauti uzizuie. Unajua lazima sababu
Alafu at the same time kuna push uitumie.
kuna nguvu utumie kwa muda mfupi, ndio unakutaga makamanda wamekaa pale wanafungua maji kwenye ndoo kidogo.
Alafu unajua unafika sehemu maji yamekata kwa.
Alafu sasa kama haijaisha sasa ndio unasikia pale kamanda ameanza upya. Sasa ukitoka pale kwanza unafuta mikono vizuri watu wasione ushahidi wa maji.
Unafichia ndani ya suruali.
Unafuta. Sasa unafika pale. Unajua ukifika sebuleni kila mtu anajua nini kimetokea.
Kwanza mimi nikwambie kuna kile kisura unachotoka nacho kule.
Unatoka nacho kismaili fulani hivi cha hujafungua mdomo lakini sawa, wanakuuliza wakwe zako ndo wanakuuliza salama
Njoo kama salama eh?
salama mama, maji tu hayajatosha. Itakuwa ni shughuli
Alafu ukishakaa hivi pale sebuleni tap, unaanza kuona hapa nimefanya fumigation.
na fumigation nimefanya hapa. Au ile umekaa tu pa baba mkwe naye ndo anaamka sasa. Jamani, nani ameingia chooni hapa sasa hivi? Itakuwa shughuli nzito sana daktari.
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 Basi daktari, tuseme kwamba habari zenu.
Tuwasalimie sasa.
Mko vizuri? Geukia jirani yako, mpe tano, mpe tano, mpe tano, mpe tano.
Jua umekaa na nani bana, ili ukipoteza chochote ujue nani anacho.
Nani anacho?
Sisi tuwaambie bana, tumewaandalia lineup moja tight sana ya the best stand-up comedians in Tanzania. Kwa hiyo kama una enjoy sana, na labda niwaulize pia kwanza, kwa nini watu hawajaenda mkesha?
Yaani nyinyi hamjaenda mkesha.
Hamjaenda mkesha.
Yaani hatuna namna nzuri ya kuambia.
Unajua mkesha ni ngumu. Au sema tuna padri yuko hapa.
Tumuite aje awakimbize chap chap.
Au mlienda ibada ya Ijumaa Kuu, sababu hiyo ndio ibada ambayo wapagani wote tunakutana. Wewe kumbe ni Mkatoliki? Sasa bwana, ibada moja ndefu kaka.
We
Hiyo ibada inabidi wewe umekula umeshiba.
nikwambie, mimi kuna siku moja niliwahi kumsindikiza mjomba wangu Tabora kwenye ibada ya Ijumaa Kuu. Bwana, mimi ni Mluteri, hatunaga ile process.
Hamnaga hiyo.
Sasa tumefika, rafiki yangu, tunaanza hapa. Mara kwanza kuna kama vile utani.
Kituo cha pili Yesu amuua. Kituo cha tatu shuba miti.
Anza kuona nimeanza kucheza cheza hivi.
Kaona kuna namna. Alafu ujue tuko Tabora ni mabenchi ambayo hayana kile cha kupigia magoti. Yaani ukifika ni mzee ni ngozi kwa cement huko chini ta.
Cement.
Oh, sasa daktari au tuite mtu kwanza.
Alafu tuje tuendelee.
Tutakuja kuendelea.
Are you guys enjoying? Are you ready for the first act? Mko tayari?